Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mtazamaji bwana, leo tunataka tuzungumzie, tunataka tuchambue moja kati ya video ambazo zimetrend sana mitandaoni ambazo zinamuonyesha kijana ambaye ameamua ajichore tatuu ya sura.
Ya Konde Boy. So sura tu, sura ya Konde Boy.
Sura ya Konde Boy bwana imechorwa mwilini.
Kwenye mkono wa kulia. Kwenye mkono wa kulia bwana, kijana amechafua tatuu nzito kabisa ya sura ama taswira ya sura ya Konde Boy.
Aha. Sasa bwana, hii sio kitu cha kwanza kuona mashabiki wanachora sura au wanachora majina na vitu vingine kama hivyo za mastaa ambao wanawakubali.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Lakini bwana, hata Harmonize mwenyewe pia ana sura ya mtu mzima Platinumz bwana.
Anayo pale, sio peke yake Platinumz, anayo na ya Rais hayati Magufuli anayo kwenye mguu wake, kwenye mguu wake, kwenye mguu wake anayo pia vile vile ana tattoo ya Diamond Platinumz.
Ndio, ni kweli. Ni kweli kabisa. Ewa.
Inaonyesha wazi kabisa kwamba ni watu ambao unawakubali. Mpaka unamfikia mtu unamchora tattoo kwenye mwili wako, ni kitu ambacho unaonyesha unamkubali huyo mtu kwa asilimia kubwa kabisa.
Ndio.
Ehe, sasa kijana bwana amechora tattoo bwana kwenye mwili wake na kwenye mkono wake wa kulia.
Aha.
Ehe.
Sasa ile sio tatuu tu peke yake.
Ndiyo.
Ile pale kijana bwana amechora mpaka picha ile kakopi ile tembo lile mgongoni kaliweka.
Tembo nyuma mgongo, mgongoni
Unajua bwana, kuchora tatuu ina maumivu.
sana.
Ukiachana maumivu, gharama.
Gharama. Ndiyo.
Mpunga mrefu mwanangu, pale pesa zinaondoka.
Unasema wanachora kwa herufi moja. Ukichora herufi moja si shilingi ngapi? Yaani ni hela ndefu. Umeona? Sasa ukichora sura sasa ya mtu balaa zito.
Ni balaa.
Ukichora sasa tembo, bichwa la tembo kwenye mgongo, balaa zito.
Angalia tembo lile, bichwa la tembo. Balaa zito.
Yaani kijana inaonyesha wazi kabisa kwamba kajizatiti
Kajizatiti, kajitolea, kaona kwamba liwalo na liwe.
na liwe Konde Boy na mkubali.
Kwa hiyo ka show love, kaonyesha kwamba jinsi gani anavyomkubali Harmonize.
Yani bwana lakini Konde Boy bwana ameona kijana wa kijana bwana kachora tattoo, tattoo hapa ya sura yake, lakini kwenye mgongo pia kapiga tembo.
Ndio. Ndio.
Kaona kabisa kuna kijana huyu kanifurahisha kweli kweli. Sasa bwana Konde Boy bwana akamwambia, hebu njoo tupate dina. Juzi hiyo.
Ah? Kabisa.
Akamwambia njoo tupate dina.
Kwa hiyo yani kijana bwana ameenda kula.
Kijana bwana akaenda sala sala kwa Konde Boy kudofodofoa misosi.
Ndio.
Dina ile.
Ndio.
Mambo ya usiku yale. Msosi mzito.
Ah? Alafu Harmonize anaonekana kama vile ukifanya kitu akaona kwamba hiki ni kitu fulani kimemkosha, ajivungi.
Unique. Ajifungi.
Ajivungi.
Yaani hata wewe mwenyewe sasa hivi kuna kitu ambacho kinamkosha Konde Boy. Unaitwa.
Kwa sababu si unakumbuka alichokifanya juzi?
Ndio.
Juzi bwana, kuna kijana mmoja hivi alichora picha moja hivi ya Kajala kwenye mbao ile, kaitoa kama ilivyo safi kabisa.
Ndio, ndio, ndio. Picha za mbao zile, picha mbao.
Ehe. Sasa bwana, ule jamaa bwana alivyoichora ile picha bwana, kumbe inauzwa 40,000.
Bei nafuu tu lakini.
Ehe. Yani ile pale unamtumia picha, yeye anaenda kuitengeneza, anaitengeneza pale for nini zile inaitwa A4 sijui zile.
Ndio. Anaitengeneza A4 au kubwa mbona unataka.
Ehe, anakutengenezea vizuri.
Kuna A6, A4.
Inadumu picha ukiweka vile bwana, inadumu bwana.
Ndio, ndio.
Tofauti na hizi picha nyepesi bwana.
Ndio, picha mbao. Ndio.
Na inapendeza.
Inapendeza sana.
Jamaa bwana akatafuta picha moja kali sana ya Kajala akaitengeneza.
Ndio.
Ile picha bwana ilikuwa inauzwa 40,000. Sasa jamaa akawa anajirekodi na ile picha kaishika.
Ndio.
Alafu nyimbo fulani hivi ya mtu mzima Konde Boy.
Inapiga kwa mbali.
Bwana Harmonize bwana, ile kitu ilimkosha bwana.
Na ukizingatia kwamba Kajala ndio yuko anamfukuzia fukuzia arudi nyumbani.
Yuko kwenye ndio.
Yaani hapo yani kijana kapiga mule mule.
Ndio.
Kapiga Ikulu kijana.
Bwana alivyofanya hivyo bwana Harmonize akaona kwamba hapana, hii picha nimeiona, akaiposti ile video ya jamaa wakati anacheza cheza na ile picha nini, anasikiza ngoma ya Harmonize, akaiposti katika Insta story yake.
Ndio. Ndio.
Lakini sio tu kuiposti, akaona kwamba hapa niongezee kitu, akamtafuta kijana bwana, we kijana, kwa namba yake.
Ndio. Ndio. Kitu tofauti. Ndio. Hebu njoo huku.
Kwa hiyo kijana bwana namba ya Harmonize. Kwa hiyo sana.
Balaa kubwa hilo.
Kwa hiyo sasa alivyoamua baada ya kuongea hivi, baada ya kufanya hivyo bwana, ni kwamba bwana Harmonize akamuuliza kijana kwamba bwana, hii picha gharama yake shilingi ngapi?
Balaa kubwa hilo. Ndio. Ndio. Shingapi?
Mimi nimeipenda.
Shingapi?
Shilingi ngapi? How much?
Utasema 40,000?
Kijana, picha inauzwa 40,000.
Ndio.
Kijana akaona ngoja niongeze, huyu ni star 30 juu iwe 70.
Ngoja niongeze masifuri sifuri mbele. Ndio. 70.
Akamwambia 70. Harmonize akamwambia nakupa 200,000.
Kwa kaongeza 70,000, jamaa akamwambia nakupa 200,000.
Nakupa 200,000.
Do.
Kwa hiyo bwana Harmonize bwana akachukua ile picha bwana iko geto kwake sasa hivi.
Ndio. Ndio da.
Tukaiona. Kwa hiyo sasa hiki sio kitu cha pekee kwamba tunaona hii ni kawaida yake mshikaji.
Ni kawaida, yani ukifanya kitu ambacho kinamkosha moja kwa moja Konde Boy bwana atakulipa.
Yani kivyovyote, kivyovyote vile lazima aonyeshe kwamba ame appreciate, ame notice kwamba wewe ni mtu fulani, umefanya kitu fulani kimemgusa.
Kwa side nyingine kivyovyote tu atakulipa. Ndio. Kwa ajili yake. Sasa mimi nakuja na nyingine sasa hii. Mimi mwaka huu nitafanya kitu ambacho cha tofauti kuhusu Kajala.
Ha?
Ndio, bora iwe hivyo.
Alafu sasa kuna issue nyingine, kuna watu wameprint mpaka matisheti bwana.
Wakina Kibanga hao.
Kibanga bwana kaprint matisheti, labda hajapata shout out.
Ndio. Hajapata ila msuni tu atapata lazima.
Ameiona lakini soon atapata. Now you never know, vitu vingine nyuma ya pazia, you already know.
Ndio.
So ndo hivyo, lakini all in all ni kwamba kijana bwana amechora tattoo. Kapasua tattoo bwana, tattoo moja kubwa sana mgongoni.
Tembo.
Ya tembo, kichwa kile kama Harmonize alivyochora, na yeye pia amefanya the same same
Na kwenye mkono wa kulia pa kachora sura vile vile ya Harmonize.
ya Harmonize. Kama mnavyoona hapo.
Yaani kijana huyu inaonyesha wazi kabisa kwamba Konde Gang bwana damu damu.
Damuni.
Yaani damu damu.
Na umwambii kitu, alikuwa ana enjoy kabisa, hana habari.
Anakula vitu vikali huko anapiga ngoma za Harmonize. Kwa mbali unazisikia zile zinapigwa.
Ndio.
Yaani kijana anaonekana wazi kabisa kwamba huyu anamkubali Konde Boy.
Anamkubali Harmonize. Sasa tumeona kwamba amemuita kwenda kupiga lunch na dinner au na vitu vingine kama hivyo.
Dina. Ndio.
Lakini pia tulishawahi kuona kwa wasanii wengine wengi tu ambao wameshafanyiwa vitu kama hivi bwana. Tumeona mpaka wakina Ibra nao pia.
Ndio.
Kuna wadada bwana wamejichora bwana.
Wadada wajichola nene.
Wamejichora na wenyewe pia matatu nini Ibra, na vitu vingine kama hivyo.
Ndio. Wadada wanamuelewa Ibra sema.
Kawaida.
Wanamuelewa na
Na hata Diamond naye pia kuna watu bwana walisha kufanya hivi vitu bwana.
ndio kujichola chola tu.
Kujichora sura ya Diamond bwana.
Ndio.
Wamejichora watu wengi sana bwana.
Ndio.
Kwa hiyo lakini huyu hapa pia ni moja kati ya hizo story ambayo imeungana humo. Sasa swali linakuja kwamba wewe unaweza ukajichora sura ya msanii ambaye unamkubali?
Ndio. Ndio. Mimi. Mimi.
Wewe unavyoona ni kwamba msanii ambaye unamkubali yani kama Chris Brown labda au nani au Rihanna.
Mimi kwa upande wangu, naweza.
Ah? Ah bwana. I say?
Mbona kijana kachola huyo?
Ah sana.
Mbona kijana kachola, kijana kachola tatu kama mbili hivi.
Tatu mbili bwana.
Tatu mbili na gharama juu.
Sasa na ile pale hivi ni vitu vya kudumu hivi. Unakuwa navyo hivi miaka nenda rudi mpaka unazeeka.
Havifutiki vile. Mpaka unazeeka. Ndio.
Wajukuu wanakuuliza baba, babu, huyu nani?
Vipi huyu? Nani huyu?
Huyu ni msanii bwana anaitwa Konde Boy.
Nani huyu?
Yao yao.
Bwana utawaambia tu, utaelezea.
Bwana. Lakini ndio hivyo bwana, hiyo ni watu wana show love na wame show love kwa Harmonize na Harmonize pia ame appreciate. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana.
Ndio.
Na ukiwa kama mdau, unaweza ukatuambia, je, wewe kwa uamuzi kama huu kijana aliotumia, alioufanya, je, na wewe pia unaweza ukafanya kitu kama hiki kwamba ukajitolea kwa msanii ambaye unayemkubali, ukaonyesha jinsi gani unavyomkubali na kazi zake na kila kitu, basi ukachora na wewe pia tattoo ya msanii.
Ndio.
Na kama una uwezo wa kufanya unaweza kufanya hivyo, ungechora tattoo ya nani?
Ndio. Ya nani? Tuonyesha comment yako, tuambie hapo chini kwamba ni nani unaweza kuchora tattoo yake, na pia je, unaweza kuchora tattoo kwa msanii? Dondosha comment tuambie, na pia vile vile sisi tuta reply kila comment. Na pia vile vile make sure una subscribe kwa ajili ya update zaidi.